Zoazoa is the way to go.
Madhara anayoweza kuyapata mtu anayesafisha kinywa chake zaidi ya mara mbili au mara tatu au zaidi ya hapo.
Wapo watu anataka kupiga mswaki asubuhi, mchana, akisha kula chakula cha mchana na akisha kula pia cha usiku. Lakini kuna mwingine kalala, kaamka, sawa, si ametoka kazini.
Ndio.
Mchana alirudi akala chakula, akapumzika, akaamka saa 10 kwa sababu anahisi kama kinywa chake hajisikii vizuri. Anapiga tena. Unaweza mkuta mtu anapiga kwa siku hata mara 5.
Sasa mara mbili kiafya inashauriwa zaidi, lakini sasa anayepiga mara tatu pia itategemea hata hiyo ya katikati anatumia nguvu gani, kwa sababu pale kuna vitu viwili: kupiga mara kwa mara na kutumia nguvu kubwa.
Kuna madhara anaweza kuyapata zaidi.
Kuna mwingine anapiga mara kwa mara hatumii nguvu kubwa, japo hata mara kwa mara hatushauri hata kama hutumii nguvu kubwa. Sawa. Sasa kwa huyu anayepiga mara kwa mara, nikija kujibu swali lako kwamba anaweza kupata madhara yapi, kitaalamu tunaweza kusema anaweza kupata kitu kama teeth sensitivity. Teeth sensitivity ni ile hali ya kupata ganzi kwenye meno. Kwa nini unapata ganzi? Kwa sababu lazima ujue hili jino ambalo Mungu ameliumba limefunikwa na tunaweza kusema layer ama utando ambao ni mgumu sana kuliko sehemu yoyote katika mwili. Yaani hii sehemu ya jino inayoonekana ambayo mtu akiongea inaonekana au akicheka ni sehemu ngumu kuliko sehemu yoyote katika mwili, hata mfupa hauzidi ugumu hapo. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukajua ni namna gani Mungu aliumba jino strong na imara sana. Ila sisi wenyewe ndo tukakosa maarifa tunaharibu. Laiti kama jino lingekuwa ni laini, watu wangekuwa wengi hawana meno kabisa.
Kwa hiyo jino ni mfupa,
Ni zaidi ya mfupa kwa ugumu.
ni jiwe.
Jiwe, hata jiwe lingine chuma, ni chuma. Kwa sababu kitaalamu anasema hakuna sehemu yoyote ngumu kwenye mwili zaidi ya sehemu ya juu kabisa ya jino.
Okay.
Maana yake hii sehemu tunayoiona hii, bakteria akifanikiwa kutoboa hapa, basi huko ndani anapita kirahisi sana. Ndio maana jino likishatoboka mambo mengi yanaanza, ganzi, sijui nini na matatizo mengi, kwa sababu ile sehemu ambayo inakuwa kama ndo ukuta wa ulinzi umeshavunjwa. Kwa hiyo zinazobaki ndani ni sehemu soft ambazo hata bakteria hahangaiki sana katika kuzitoboa. So tukirudi kwenye swali lako, ni madhara yapi sasa mtu anaweza kuyapata pale ambapo anakuwa anapiga mswaki mara nyingi sana ndani ya masaa 24?
Yeah.
Nimekwambia cha kwanza anaweza kupata teeth sensitivity, maana yake anakuwa anapata ganzi kwenye meno. Kitu kingine anachoweza kukipata tunasema
Kumbe basi kwamba ukipiga mswaki mara nyingi inasababisha kupata ganzi.
inasababisha kupata ganzi kwa sababu unakuwa unaumaliza ule ukuta ambao ndo unalinda sehemu ya ndani ya jino. Yaani kama ambavyo tuliumbiwa ngozi inatenganisha mazingira ya ndani ya mwili na nje ya mwili, na hata jino lina utando ama layer ambayo inaitwa enamel, kazi yake kutenganisha sasa mazingira ya ndani na ya nje. Unapokuwa unatumia nguvu kubwa sana unaumaliza ule utando.
Ni kama unakuwa unasugua sufuria linaisha, lakini huoni, unakuja kugundua kwamba sufuria limechoka baada ya kutoboka.
Ndio, kwa sababu ndio, very good example. Kwa hiyo turudi tena kwenye swali letu kwamba ni madhara yapi yanaweza kutokea kwa mtu anayepiga mswaki mara nyingi. Ya kwanza nimekwambia teeth sensitivity, maana yake meno kupata ganzi.
Yeah.
Ya pili nimekwambia dental abrasion, maana yake dental abrasion ni kuisha kwa ile layer ambayo inaitwa enamel ambayo ndio inalinda mazingira ndani ya jino. Unakuta katika ule mstari ambao fizi inaanzia, katika mstari ambao fizi inaanzia kunakuwa kuna kitu kama mfereji ya mashimo ubavuni mwa jino. Hiyo inasababisha na kupiga mswaki mara nyingi tena kwa nguvu
Hapo si sawa.
si sawa.
Okay.
Kitu kingine tunasema effect ambayo mtu anaweza kuipata anayepiga mswaki mara nyingi sana inaitwa gum receding. Maana yake zile fizi zinashuka, unazimaliza fizi. Fizi zikishuka, sehemu ya mzizi ya jino inaanza kuonekana.
Kwa unatengeneza tatizo lingine. Unaweza ukatengeneza shida nyingine inaitwa root caries, maana yake ni jino kutoboka moja kwa moja kwenye mzizi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa mara nyingi na kitaalamu inashauriwa kabisa mtu apige mswaki walau mara mbili kwa siku, lakini pia hata nguvu anayotumia kupiga mswaki hiyo nguvu ya wastani, nguvu isiyo kubwa sana. Kutumia nguvu sio kupiga mswaki kwa ufasaha. Unaweza ukatumia nguvu lakini bado usipige mswaki kwa ufasaha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia sana. Ni vidogo lakini vina maana kubwa sana katika ulimwengu wa afya ya kinywa.
Zoazoa is the way to go.